الحادث العممي.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين.
Miji nayo na watu nao pia wana alama zao, na alama moja kubwa ya Kiungoni ni elimu ya dini ya Kiislamu. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana kwamba wote ambao tunaliendeleza hili, maanake hili ndiyo alama ya Kiungoni. Bila kuwa na hili itabaki tu jina la mtaa, lakini Kiungoni yenyewe alama yake kama ingekuwa harufu, basi harufu yake ni hii elimu ya dini ya Kiislamu. Nadhani kwenye nchi yetu, nadhani Waislamu tunalo kidogo tatizo. Tunalo tatizo la kujua huu uzito, hii thamani, huu ukubwa wa Qur'ani tukufu. Mimi nadhani kwenye hilo kila nikiangalia naona kama kidogo kuna pahala hatujafikia kwamba kujua hii Qur'ani ni kitu gani, hii Qur'ani maana yake nini, uzito wake upi. Na kama tungekuwa tumefikia, hawa watoto leo tungewaheshimu sana, maana hawa leo ndio wangekuwa VIP. Mtu kuwa kifuani mwake na juzuu 30 au 20 au 10 ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana. Ni kwenye nchi yetu hii mtu akipata division 1 form 6 anaitwa mwahala mkubwa sana, au sivyo jamani? Akipata division 1 form 6 anapewa ufadhili mkubwa sana. Akipata division 1 form 6 huyo mtu anapewa heshima kubwa sana. Mfano wake anaambiwa chagua chuo cha kwenda kusoma, kuna watu watakulipia, unapewa scholarship, au sivyo tuliko? Lakini mwenye juzuu 30 huyu ana juzuu 30. Sidhani kama tunaona uzito wa kile alichonacho kifuani mwake. Maana nchi hii tulivyobahatika ni kwamba sisi ndio viongozi na sote wengi wao ni Waislamu. Tuna maofisi, tuna taasisi, na sisi wenyewe tunazisimamia hizi taasisi. Lakini nadhani tatizo hili unalosema Sheikh Saidi wala si umkiani wa Pemba, nadhani ni umkiani wa mawazo yetu sisi Waislamu tunaopaswa kuongoza na kusimamia mambo haya.